Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mzee Mwinakaduguda, ikitokea inahitajika kufunguliwa tawi ya Hera, uko tayari?
Naam. Tawi ya hela nimeshasema, siwezi kurudia tena. Unajua? Sikiliza nikwambie kijana. Ninyi vijana mnazipenda hizi klabu kwa sababu ya maslahi.
Ndio.
Kizazi chetu sisi ndio tunaishia ishia. Tunazipenda Simba kutoka ndani ya damu, kutoka rohoni kwetu, kutoka moyoni. Whatever you can say it, sijui lugha nzuri ni ipi. Ni kutoka kwenye roho, kutoka kwenye damu, kutoka kwenye kitu gani? Mimi nimeiwahi Sunderland. Sunderland nimeiwahi miaka 5. Unasikia, unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakati Sunderland inafungwa, mama yangu ananificha chini ya mvungu nyumbani kwetu, washabiki wa Yanga, watoto wenzangu wanakuja kunizomea.
Tukumbushe ilikuwa ni Kigoma wapi?
Kigoma nyumbani kwetu Kasulu.
Sasa tuachane na haya maswala. Kwanza mpaka sasa unawaambia nini wanachama na mashabiki ambao wanaotaka kuona ubingwa unarudi tena mitaa ya Msimbazi baada ya matokeo ya mechi za hivi karibuni ukijumuisha na mchezo wa leo?
Sisi hatuna mbwembwe, hatuna maneno mengi. Tunapambana kutetea ubingwa wetu mpaka tone la damu la mwisho. That's all. Hatuna maneno mengi ya kusema. Sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo lazima tutetee ubingwa wetu mpaka tone la damu la mwisho.
Ni kweli kwamba ile pressure kwamba ubingwa mmeivua kwenu nyie imebakia upande wa pili na sasa inaonekana matokeo yanapatikana Msimbazi?
Mimi nawaheshimu Yanga, siwezi kuwasemea Yanga. Yanga wana wasemaji wao. Isipokuwa sisi tunachojua Simba Sports Club ni mabingwa watetezi. Na hilo dunia nzima inajua kwamba Simba ndio anatetea ubingwa wake. Na hatuwezi kutetea ubingwa kwa kuishia njiani. Tutatetea ubingwa mpaka tuhakikishe ubingwa tumeurudisha au umetuponyoka kwa utaratibu wa mpira.
So far ushindani ukoje katika mechi za mwishoni mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kuna watu wanapambana kushuka daraja na kuna watu wanapambana kuchukua ubingwa. Hiyo ni kawaida ya ligi yote duniani. Kwa hiyo usifikiri kwamba mtu anaweza kuchukua ubingwa kirahisi, lazima apambane. Lazima upambanie. Kwa sababu mtu anapotaka kufa anang'ang'ania mtu afe naye. Kwa hiyo si kazi rahisi kama watu wanavyofikiri.
Sakata la Morrison vipi?
Hayo atalisemea Barbara Gonzalez. Sisi Simba, vijana wangu, tumekwisha toka huko, msiturudishe nyuma. Simba inakwenda kuwa klabu kubwa kwa mujibu wa zile kanuni 5 za shirikisho la soka la dunia na shirikisho la soka la Afrika. Moja ya utaratibu wa kuwa klabu kubwa ni kuwa na administration and personnel. Administration and personnel. Sasa sisi tuna msemaji wetu, tunamlipa pesa kwa ajili ya kuangalia ofisi, maslahi ya wachezaji, maslahi ya timu na kila kitu. Kwa hiyo yeye atalisemea kama Morrison yuko Simba, na mpaka sasa tunajua mimi ni mchezaji wetu. Kama kuna jambo jingine lolote kuhusiana na Morrison, basi Barbara atasema.
Kuna haja ya kuwatoa tongotongo mashabiki ambao wanataka kujua pengine chama imekuwaje na kocha Pablo?
Hapana, mimi sijasikia chochote. Chama ni mchezaji wa Simba na Pablo ni mchezaji wa Simba. Hizi bla bla ndio nasema Simba tumeshavuka huko, hatuko tena huko.
Bwana Simba Ulaya, Simba Ulaya una hii ya kazi nini?
Unajua tulikuja kwenye kazi maalum wana Simba. Kwanza yote kwa yote kaka, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana tena. Japo umenikwepa kwepa siku nyingi, umerudi wenyewe hapa.
Tumekutana. Acha mambo yako wewe. Simba Ulaya.
Basi milioni.
Simba sio kuku, Simba nyatiwi.
Simba nyati, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale ya mwezi njiwa na nyoka bebi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale ya mwezi njiwa.
Na nyoka mzomo
Zomo zomo kuzomola sunga.
Sasa bwana, wanasemaje kwanza kwa Simba hii hapa hii, weka mbali na watoto. Yaani pale sijui Triple C, sijui Mkude na nani hawapo. Wamecheza wamba, wametoka na alama tatu, wametoka na mabao kadhaa, si ndio? Mpinzani wenu anajitafuta, watu wanasema huko.
Mpinzani wetu nani?
Cheza naye kwenye dabi.
Si mpinzani wetu Elihali, Orlando, TP Mazembe. Wewe unaongelea watu dhaifu hawa kaka.
Watu
Watu dhaifu hawa. Leo si jana si umeambia watakuwa kwenda kwenye mkwaju ngoma, ende kwenye mkwaju ngoma, kwenye tokomila, ende kwenye tokomila, kwenye mpira waachane nayo. Sisi Simba Blaza ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Hilo mshamba yote haelewi. Siku zote nakwambia ni Simba nyie hatari, mlikuwa mnachukulia poa.
Majibu ndo haya.
Kwanza leo mmepiga pasi ngapi?
Leo pasi zilikuwa nyingi, pasi zilikuwa milioni 9. Pasi sio nyingi kivile leo, pasi milioni 9 na wote tumeziona wenyewe. Kagera wenyewe wameenjoy. Hamna hata goli waliofungwa hadi watalalamika. Jana wamechezwa mpira mkubwa. Hii ndio Simba Blaza. Sasa hivi tunacheza kibingwa bingwa, tunacheza kitanzania Tanzania. Ligi yetu nafikiri nilikwambieni, mimi naijua ligi yetu, wachezaji wetu wanatakiwa wajenge katika mazingira gani, na kweli tumewajenga. Waamuzi pamoja kwamba na mapungufu yao, lakini wale ni binadamu. Mimi sina tatizo lolote kwa leo waamuzi, kwa sababu ndio maana hata waamuzi wale ni binadamu, ndio maana kuna ile VAR pamoja na wenzetu wazungu wana waamuzi, lakini wanatumia ile mashine, lakini mashine yenyewe naye inaongozwa na binadamu. Kwa hiyo wachezaji wangu tumewajenga, wanaelewa Simba tunahitaji nini licha wao. Ukija ukiangalia viongozi wangu, ukija ukiangalia wapenzi na wanachama Simba Sports, wote sisi wote tumekuwa kitu kimoja, tumetoka kwenda kupanda aeroplane, sasa hivi tupo hapa katika mahindi choma, mahindi choma kakaangu.
Wanasema kwamba ubingwa wa kwao msimu huu mpaka sasa maji yamezidi unga au unga umezidi maji kwa upande wao?
Wenyewe kwani unafikiri kwani hawaelewi? Wenyewe wanajua, wenyewe wanajua. Leo hii hawalali. Leo hii hawalali. Mechi inayofuata wanacheza na Dodoma. Dodoma hiyo. Dodoma leo kasuluhu leo na polisi leo. Dodoma leo kasuluhu na polisi. Na mimi ninavyomjua Masudi Juma yule. Masudi yule kocha wa Dodoma yule.
Ana roho ya Msimbazi.
Yule hawezi kukubali kufungwa na Yanga kwa sababu yule Masudi Juma mwenyewe bado anaitaka kwanza Simba Sports.
Hii Simba Sponga
Anaitaka naye, anaitaka Simba Sports.
ya Pablo hiyo.
Anaitaka yeye, anaitaka Simba Sports awepo aje hataje hata kocha Bia akasaidiane na kina Matola. Ili mradi tu yeye awepo Simba Sports kakaangu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Wana Simba wenyewe tunajua kabisa kwamba piga uwa ili kombe sisi bado tuna mnalo kakaangu. Tuna mnalo kishenzi yani.
Sasa blaza, mimi nikurudishe nyuma kidogo. Kuna siku Kapombe alifunga bao. Umeona? Baada ya Kapombe kufunga bao, akahojiwa akasema bwana, hili bao kwa ajili ya mama Esther hivi na hivi na hivi. Kuna kiongozi wao akaposti akasema tumekubaliana kwamba sasa msimu huu mechi zilizobakia za kutatua migogoro ya kifamilia. Wewe ulisikia hii kauli? Yaani kwamba sasa hivi mechi zenu zinatatua migogoro ya kifamilia.
Kwanza yule usimuite Kapombe. Yule mwite Baba Esther. Au yes me again. South Africa ule wanamjua. Unajua unapoongelea Kapombe unaongelea bonge la beki moja hatari sana. Hivyo Kapombe kwa namba 2 ya Tanzania nani ambaye anaweza kalingana naye? Kwa unapomuongelea Shomari Kapombe ni bonge la beki. Unapoongelea migogoro, migogoro mbona iko sehemu nyingi? Wao mbona na migogoro?
Wow.
Wao wenyewe wana migogoro. Juzi kati sio wanamuuliza yule jamaa, wewe umekuja huku, tumekupa kadi ya wale mabwana iko wapi? Huo si mgogoro nao?
Lakini alisema hakuwahi kuwa na kadi yoyote.
Na nikakwambia yule sungula yule kwa mdomo kushindana naye labda uwe mtoto wa mjini, mzee wa malani malani yule ndo utashindana naye. Yule sungula anaishi kwa amini macho yake kudadaleki ndo Simba blaza.
Lakini afu bwana unasemaga wale nyinyi mnamuitaga tikiti, sijui kwamba nje ya kijani ndani.
Hilo wewe mwenyewe si unajua mshamba sana kuelewe. Yule mwenyewe pale alivyo ushindi wa leo huko anashangilia chumbani kwake huko. Huu ushindi wa leo tuliopata Simba na Kagera. Tushapigika, tushakupigika na Kagera hawa, tulifungwa hapa hapa na Yesu tulikuwa naye. Wakati tunafungwa. Huko alipo leo na yeye anafurahi. Mwenyewe anasema siamini macho yangu. Siamini macho yangu. Kaka Simba hii hatari. Kwa mimi sina wasiwasi na wote. Hayo tuyaache sana sana, tunashukuru tu wana Simba wote tumeshikamana kama hivi mlivyoona. Tunashukuru sana Mungu tumepata matokeo kama haya basi. Hatuna mambo mengi kivile kakaangu.
Kwa kama kawaida ubingwa kwenu.
Kama kawaida mshamba elewi, kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wote kakaangu.
Oh, it's not only the defensive midfielder. It's true that we miss four defensive midfielders today, but we are missing probably our most decisive players in attack for the last games. And we are also missing some other players. The injury list is big, but this is what happened in the last week, and we cannot complain. We have to continue playing. What it's really tough is to play with the same players every 3 days when the opponents always have much more time to prepare, because one day when you are playing every 3 days means 33% more. So in terms of percentage, it's a lot. Now the same is going to happen when we play Azam. They will have 8 days and we will have 2 days to prepare a very tough game. From there, we try to adapt. The difficulties come because yesterday we had half an hour, because it's a recovery training session, to prepare the game tactically, and you are playing players who are not used to play there in those positions, and we are trying to do something different, also based on the analysis of the opponents. So we play the Enoch, but We didn't want Enoch to play in the central channel because we knew how hard they are when pressing in this area, and they recover balls and they can run counter-attack. So we try to find a different solution to build up with him, but also to keep this situation and be balanced to avoid counter-attacks and to be strong defending their direct situations where they are creating many chances and many goals from the whole season. So tactically we thought that we needed a defensive midfielder. The other option was played with Yasim, with Rally and with Pape as we ended the last game, but we thought it was a better solution. And I think they understood pretty well first half. Second half, we didn't understand the situation well, especially on the ball. Oh, I already explained. We changed a little bit the plan, especially in the pressing situations. We wanted to take advantage of the counter-attacks, but to build up, and maybe we were not fresh enough, confident enough, or the decision-making in the last third of the pitch was not good enough, because we attack many times very open, and the last pass or the last movement or the offsides or even the last finishing with no goalkeeper were not good enough. So it's a matter of decision-making, it's a matter of quality, it's a matter maybe of lack of freshness. So this is I think it's the difference. It's the same answer to the previous questions.
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, manake vijana wametoka salama uwanjani. Maybe ni injury moja naweza sema tuna doubt nao, manake mfuko mpata jeraha kidogo, but naona sio jeraha baya zaidi. Wala kile nitasema ni nitapongeza pia vijana, maana kazi imekuwa nzito na ile tu tumepatikana kama timu zingine vilivyopatikana, though vijana wamenionyesha kuna kitu mwanzo second half, maanake ilikuwa na game plan yetu ilikuwa kwanza tuje tujaribu tuwazibe wasipate kipindi cha kwanza goli, but wamefanikiwa nasema tumewazawadia magoli yote mawili, maanake imekuwa magoli ambapo vijana wangu kidogo wamezembea. Magoli yote mawili naweza tawalaumu vijana kidogo, but ni mchezo. Naam.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.